Umekosa watu wazima wenzio wewe mpaka uje ufuate vijana wadogo.
Lakini kumbuka gari bofu inaletwa na izima. Sasa wewe unavyoniambia mimi nakuelewa nini? Mimi nimekuelewa, naomba unisikilize.
Hey, Safi za kwako?
Habari yako? Safi. Huyo mamako yupo?
Hapana, mama ametoka.
Ameenda wapi?
Sijui kaenda hivi, sijui hata ameenda wapi.
Mamako anamdai pesa yangu ya mchezo. Ina miezi hiyo miwili mpaka leo pesa yangu hajanipa. Yaani mimi kazi yangu ni kwenda kurudi, kwenda kurudi na simkuti. Kwa hiyo mwambie nataka pesa zangu.
Hayupo, katoka.
Hivi hayupo humo ndani kweli? Mbona kama nina wasiwasi umemficha humo ndani?
Dada, nimekwambia hayupo, katoka. Kwa nini unataka kujaza watu bila sababu?
Sasa nisikilize. Akija mwambie kabisa kama nimekuja hapa na nataka pesa zangu. Sawa, nisipopata pesa zangu nitakuja kufanyia kitu hataamini, ndio nishamalize.
Haya. Jamani, ni mama kila siku. Hey, we mama. Bwana nilivyokuona. Ulikopo wapi kwanza?
Wewe nilikotoka hapa ndio kwa ulipogelea nenda watu. Sasa kumbe ndio kwa mavijana wako nyuma.
Bibi we katoka hapa sasa hivi mgeni wako. Na anadai pesa zake hujamlipa za mchezo si miezi miwili. Yaani ameongea nimefanya kumpoza tu akaondoka. Hivi mama yangu, haya maisha mpaka lini lakini? Kwa hiyo unapenda mambo ya kudhalilishana kila siku mtaani hapa watu wanakusema wewe tu. Kwa hiyo unapenda kunitia hivi mama?
Maina, tena ukome mtoto wewe. Hivi wewe unajua unaishi vipi? Hivi unajua wewe mimi nakulisha nini? Unajua mimi pesa napata hapa, unajua nahangaika vipi? Tena huo mdomo wako ukome. Usinitibue, usinichanganye, unanielewa? Mimi ninapata shida kuhangaika nawe kukulea. Wewe unajua mpaka unapotongoka mimi nimekulea vipi? Unajua una baba hapa? Nakuuliza una baba hapa ulipo? Unakuwa kwa migoko yangu inahangaika na kwenda huko na dhulumu watu nafanya hivi, ndio mpaka unajua umefikia hivi. Eti mama, nikwambia si nani tena wai! Tena ukome Maina wa mdomo wako. Eti mama na yeye angekuja hapa angenikuta, ningemkomesha, ningemuonyesha. Ajua siku yote akae huko. Kwa hiyo mimi ni shida zangu ni kuachiona kufanya usiende shuleni kwa sababu yeye eti ana za mchezo. Babu we, akome. Tena na wewe ukome. Kwa sababu unajua kabisa maisha yetu tunavyoishi. Una baba. Babako kanyosha miguu kwa mirefu kama pundamilia. Hajali wala afikiri. Tena akome na wewe tena ukome. Na akija akanikuta hapa, nitamkomesha. Shida kitu gani hapa? Nipishege mimi. Huo ugali tayari umepika humo ndani au?
Sasa mimi kosa langu nini?
Shemeji za sasa.
Ah, salama shem, vipi mambo?
Salama.
Kwema, karibu.
Basi mkeo yupo?
Ah, mke wangu ametoka.
Shemeji kweli hayupo?
Eh, ametoka, hayupo.
Shemeji, una kifua?
Kifua?
Kifua
ninacho siki.
Sio kifua hicho shemeji cha kuvumilia mambo majambo ukiambiwa.
Eh, naweza kuvumilia maneno. Kwani mangapi tunakutana nao katika dunia hii lakini tunavumilia. Wewe unafikiri kama bila kuwa na kifua haya yote tunayokutana nayo si tungekuwa tunamwaga mwaga tu hadharani?
Ya usiku ukapewa mambo afu ukasema fulani ndo kaniambia.
Ondoa shaka shemeji, yaani mimi ni mtu makini sana na naelewa ninachokifanya. Kwa hiyo kama kuna taarifa yoyote au kuna jambo lolote ningependa uniwasilishie, na kuahidi hakuna mtu yoyote atakayejua kama ni wewe ndio umeniambia.
Mke wako anatembea na muuza vijola.
Mke wangu anatembea na muuza vijora.
Ndiyo shemeji, useme kwa nguvu asije akatokea mtu akasikia.
Hivi hizi taarifa unazonipa zina uthibitisho na uhakika ndani yake au unahitaji kuja kusambaratisha tu ndoa yangu?
Shemeji, shemeji, niko serious. Serious shemeji. Yule mkeo umwangalie vizuri. Maradhi mengi sasa hivi shemeji.
Mke wangu mimi anatembea na muuza vijora, si ndio?
Tena kaachana na muuza genge, ndo kapata muuza vijora.
Muuza genge. Kwa hiyo ni muuza genge sasa hivi yuko na muuza vijora. Mke wangu mimi.
Wewe.
I see. Nashukuru sana shemeji kwa taarifa.
Unifichie siri shemeji.
Wala usijali, nashukuru sana kwa taarifa.
Hii ufiche siri ama sivyo shemeji utakuwa uyapati mengine.
Inatosha, nashukuru.
Haya ni mkopo shemeji.
Tembea na muuza vijora.
Samahani kaka.
Naam, bila shaka.
Za saizi?
Safi, habari?
Safi, kwema.
Kwema, habari yako?
Safi, mzima?
Mzima, shikamoo.
Ah, achana na hivyo vitu bwana, tuongelee mambo mengine. Sikiza nikwambie. Nakuona kijana wewe shababi.
Ah, kawaida.
Inaelekea sio mtoto wa hapa kula chips mayai. Mtoto wa mbali uko, si ndio?
Eh.
Eh, yu mdudu.
Ah, kawaida.
Samahani, naomba nikwambie.
Haina shida, ndio nimesimama na kusikiliza.
Mimi nimetokea kukupenda. Yaani nafsi yangu inahangaika na bora nilivyokuona.
Hivi unajitambua kweli wewe? Na akili yako inafanya kazi sawa sawa? Umekosa watu wazima wenzio wewe mpaka uje ufuate vijana wadogo.
Lakini kumbuka gari bofu naletwa na izima. Sasa wewe unavyoniambia mimi nakuelewa nini? Mimi nimekuelewa, naomba unisikilize.
Huo ujinga wako unaoleta kwangu ushindi. Hivi huoni hata aibu? Sura nikikuona kabisa tena kupenda wewe. Tena uwe na heshima kabisa, maana mimi sio vijana hao unawafikiria wewe. Na mimi sio kijana wa hapa Dar es Salaam. Mimi sio kijana wa Dar. Ni kijana najiweza na najitambua. Mimi sio kijana kama hao vijana wengine waliowazoea huko mtaani. Tena ukija kuendelea nitakuja nikuharibie wewe mama. Kuwa na discipline. Maana sijui siku nyingine ukiniona kaniongesha nikakuvunja vunja wewe mama. Jitu zima lakini haogi.
Pakubwa leo amenikosa.
Ehe. Naona unaenda kwa muuza vijora, sio?
Muuza vijora tena? Mbona sikuelewi?
Ina maana wakati unafanya mambo yako ulijua itakuwa ni siri ambayo hakuna mtu yote atakayejua, si ndio? Kwa sababu wakati unafanya ulikuwa peke yako, si ndio? Eh? Unahisi watu hawakuoni hapa duniani?
Kwani unamaanisha nini?
Huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa. Hapa mtaani sasa hivi yaani nimekuwa ni mtu wa kudhalilika tu, kila mtu akiniona lile dume gani dume gani, wewe tena wewe muuza vijora, mara tena sijui muuza genge. Hivi hauoni aibu?
Mimi natembea na muuza vijora? Haya mapya.
Ina maana hauelewi mambo unayofanya wewe, si ndio? Huelewi kabisa, hujui chochote.
Jamani mume wangu, mbona mimi sikuelewi? Mara muuza genge, mara muuza vijola. Mbona mimi sielewi unachokimaanisha? Yaani unamaanisha nini?
Au
nani ambaye amekupa hizo taarifa?
Nani? Na kwa taarifa yako sasa, aliyenipa habari hizi ni mtu ambaye hawezi kudanganya. Yaani ni mtu ambaye namuamini zaidi ya kumwamini. Ni mtu mzima mwenye akili zake. Kwa hiyo sidhani kabisa kama anaweza katoka huko aje tu eti aje anidanganye mimi kweli.
Nani alikupa hizo taarifa? Nataka umtaje huyo alokuambia mimi natembea na muuza vijola mara muuza genge, nani mtaje?
Si huyu mama huyu kijumbe, huyu kijumbe wenu wa mchezo yule mama.
Makubwa. Kijumbe yule mama unamjua, unamsikia?
ndio huyu kijumbe
Kwanza ninamdai pesa yangu ya mchezo, hajanipa mpaka leo. Alafu amekuja hapa amekwambia sio mimi natembea na muuza vijola, sio muuza genge. Hizo taarifa sio za ukweli. Na namfuata huko huko. Si amekwambia kwa mimi natembea na muuza vijola? Namfuata huko huko.
Hivi hebu wewe nisikilize. Ah, huku hapo na. Eh? Sasa mimi naye tutaongea baadaye.